Yenye kanisa la kweli haipati adha wala shida, ni kwa kuwa kanisa ndio barabara ya kushinda falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho zinazoleta milipuko ya mabaya. Efeso 3:10. Heri, heri. Ukisikia watu wanasema jiandaeni tetemeko linakuja, ni nini? Ni falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Ukisikia watu wanasema jiandaeni mvua ya mawe na moto inakuja, ni nini? Ni falme na mamlaka katika ulimwengu wa roho. Ukisikia wanakuambia jiandaeni kuna vurugu inatokea kesho, ni nini? Falme na mamlaka. Sasa kitabu kimesema ni wajibu wa kanisa kutangaza kwa falme na mamlaka ya kwamba aliyeumba yupo, ili hizo falme na mamlaka zinyamaze kimya. Wewe unayesimama mbele ya wengine usikazie tena kwamba jamani jiandaeni na kimbunga. Futa kimbunga, maana umepewa mamlaka kama kanisa. Hizo falme na mamlaka zifanyeje? Zinyamaze kimya, zitambue aliyeumba yupo. Sawa? Usianze tena kuwaambia watu jamani, sijui tutafanyaje jamani, mvua ya mawe inakuja, mvua ya moto inakuja. Futa. Uliandika wewe hiyo? Tuitekeleze sasa hiyo. Tuitekeleze hiyo sasa, ndio wajibu wetu. Heri. Unasemaje? Ni sawa sio sawa? Sasa hivi mjini kuna taharuki za namna hiyo. Kanisa limepewa mamlaka na Muumba kuhakikisha kwamba linadhihirisha hekima ya Muumba mwenyewe kwamba yupo kufuta mabaya yote. Katika Mathayo 16:18 mpaka 19, kitabu kinasema Yesu alitamani kujenga kanisa lisiloshindwa na malango ya kuzimu. Majira yake haikuwezekana. Lakini umesikia waimbaji wakituimbia kwamba Muumba amekuja mzima mzima kwa sauti yake, haondoki, yupo kufuta uongo wote. Heri. Yaani unaponiambia kwamba shetani ana nguvu kuliko Muumba, ni kweli? Unaponiambia kwamba mapepo yana nguvu kuliko aliyeumba, ni kweli hiyo? Mapepo hayajawahi kuumba. Yeremia 10:11 inasema, iambieni hiyo miungu ambayo haijaumba chochote itaangamia. Sasa kama kitabu kilisema tuiambie hiyo miungu ambayo haijaumba chochote itaangamia, acheni kututishia. Heri. Mimi natakiwa nije hapa na maiki nihubiri kwa amani na wewe uondoke kwa amani. Si unaanza kuwa na wasiwasi, sijui kile walichosema kinatokea dirisha lile au Unatakiwa uje kusali kwa nini? Kwa amani. Na mimi nikueleze habari za nini? Za amani. Heri. Nilisema pia taifa lenye kanisa la kweli, lenye moyo unaomuelewa aliyeumba, halipati shida wala adha, kwa sababu ya kilichoandikwa pia katika Yeremia 5:1. Heri. Nauliza swali, yaani wote hakuna hata mmoja anayetafuta kutenda kwa haki? Hata nyie mmeongea kwa wasiwasi. Nauliza tena, yaani wote tulioko hapa hamna hata mmoja anatafuta kutenda kwa haki? Sasa kitabu kimesema kama yupo Muumba anafanyaje? Anasamehe na anaponya. Sasa nauliza, tunasubiri uponyaji au maangamizi?
Nauliza huku, tunasubiri uponyaji au maangamizi? Kwa nini? Yupo anayetenda kwa haki, yupo. Ndio. Yupo anayetenda kwa haki. Hata wewe pia unatafuta kutenda kwa haki. Ndio maana uko hapa kwenye ibada hii. Hata wewe unayeniangalia kwenye runinga unatafuta kutenda kwa haki. Kwa sababu hiyo hatuangamii. Hatuangamii, hatuangamii. Kwa hiyo tuna wajibu wa kuhakikisha jamii haifanyeje? Haiangamii. Ndio.